Ebana, kuna wimbo moja ambao unaitwa Yatapita ambapo umeimbwa na msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Harmonize. Sasa pale Harmonize amemshirikisha msanii mwenza ambaye anajulikana kama Professor J, ambapo kuna vesi inayosema ya kuwa maisha huwa ni chuo kikuu na wapaswa kujiendeleza, na hakuna kile ambacho huwa kinamfurahisha mzazi pale ambapo anapoona mwanawe kama ananawiri zaidi na kuhakikisha kuwa amepata tija chanya kwenye maisha. Kwa hiyo ni video ya muasisi wa kampuni ya SPM Buzz ambaye anajulikana kama Butita. Sasa Butita ni mchekeshaji humu nchini ambaye amepata umaarufu zaidi na ni jamaa ambaye huwa anapiga mishe zake pasi na uoga na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kwenye maisha yake na wale ambao wanamzingira. Sasa kuna video moja ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii na kuiwekea caption ya kibabe zaidi. Ameandika hivi: leo mam amefika SPM headquarters, home of SPM Buzz KE, SPM Africa Studios, yani mambo ya Mungu nayo ni kubwa. It was an emotional moment when she said, unaona maombi yangu, I felt it. Nikamshow kila siku ukiomba ni win hii kikosi yote huwin. That is how powerful your prayers are. Kwa hiyo SPM Buzz ambapo muasisi wake ni Eddie Butita ilipata ugeni. Sasa ni ugeni wa mama mzazi wa Butita ambaye nimekuelezea hapo mwanzoni ya kuwa ni mchekeshaji humu nchini. Anamtembeza mama yake mzazi na mwanadada fulani pia ambaye walitembea naye pamoja kwenye ofisi ya SPM Buzz. Anaonyesha wafanyikazi wake kikosi kazi cha SPM Buzz, zile misha ambazo wanapiga mle ndani, na ukiangalia vizuri ni kitu ambacho kinatia roho, jambo ambalo linavutia zaidi. Na wanasema kuwa ama ukiangalia kwa undani unapata kama Butita ni jamaa wa kupigiwa mfano, kwa maana ameinspire watu wengi kuhakikisha kuwa wamepata tija chanya kwenye maisha. Kwa hiyo kwenye video hii kuna wengi ambao wamedondosha comment zao baada ya kufurahishwa na kile ambacho kinachofanyika katika ofisi za SPM Buzz. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Mwafrika ameweka mikono ya kushukuru, alafu Blessed Njugush akasema na aongezewe siku nyingi aone mengi yajayo jamani. Alafu Jackie Vic akasema uko na bahati sana juu hii siku ningekuwa hapo ningechoma hadi jioni ujipate na bibi nani. Anyway, long live mom, I'm sure she's so proud of you. Alafu Hope Kid akasema mama is proud, akaweka mikono ya mtu ambaye anapiga makofi. Antonio Sola akasema when mom is proud the heart is fulfilled beyond measure. Omwami DR Babu akaweka emoji za makopa na mikono ya mtu ambaye anapiga makofi. Alafu Siku Mushiri akaweka mikono ya mtu ambaye anaomba. Alafu Miss Kithinji akaweka mikono ya mtu ambaye anapiga makofi na pia anashukuru pia. Alafu ni wengi tu ambao wanajaribu kusema ya kuwa Butita amefanya jambo la busara, jambo la maana sana, kumtembeza mamake katika ofisi ambayo inahifadhi vitu vya SPM Buzz, kampuni ambayo ilianzishwa na bingwa huyu. Kuna huyu ambaye anajulikana kama hype_fail anasema priceless feeling bro, alafu akaandika hatma yetu ipo. Alafu favor_shumi akaweka emoji mbili za makopa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama ele_global amesema mambo makubwa haya, kazi fiti sana, congratulations, hata mimi nitakukuja tua sasa. Alafu mwingine anajulikana kama Tumbile akasema I got emotional man, I have seen the journey bro, God forever. Boniface_Amima akaandika wow, alafu akaweka mikono ya mtu ambaye anapiga makofi. Frank Mwasia amesema God bless you. Alafu Tikib akasema blessings.
Etuchas_mwanashangazi anasema hope huyo anti hata kuuliza ile maswali fulani. Huyu anamtania. Unajua mashangazi sana sana huwa wanapenda kuuliza, ebana itakuwaje? Una jiko au la? Na itakuwaje ile hali ya wewe kutokuwa na jiko? Alafu mwingine anajulikana kama One African Talk anasema nice idea Butita. It's Lagat anasema blessings. Alafu I am Shaolin Monk anasema wow, so proud of you brother. Terence underscore on underscore the track anasema amen, this is so touching, this far we make our moms proud. Boniface underscore Ojango 254 akasema maombi ya mama. Kwa hiyo ni video ambayo inatia roho na kufurahisha zaidi pale ambapo muasisi wa kampuni ya SPM BUZZ na vilevile ni mwanzilishi pia tuseme hivyo, anajulikana kama Butita, kumkaribisha mamake katika ofisi ambayo inahifadhi kampuni ya SPM BUZZ. Kwa hiyo ni Habari 254, na kama kawaida tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua kile ambacho kinaendelea ndani ya maisha ya watu mashuhuri humu nchini na vile vile wale watu wa kawaida. Ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.